Kwa moja aliko John Wanyama ili tufahamishe kinachoendelea. Naona kwamba wapo viongozi wa makanisa nyuma yako wamefuata maagizo ya kutokaribiana. Tueleze mikakati yao ni ipi kwa sasa?
Naam, Rashid, ni kweli hapa ni viongozi wa madhehebu mbalimbali ambao wamejitokeza hii leo katika kaunti ya Uasin Gishu, kwani hivi juzi utafiti ambao ulifanywa ulionyesha kwamba pengine makanisa haijaweza kujitokeza kuwahamasisha wale ambao ni waumini wao, ama hayajaweza kufanya yale ambayo pengine Wakenya wangependa kuona makanisa yakifanya. Ndiposa hii leo wote wako hapa, lakini bila kupoteza muda tuzungumze tu na mmoja wao aweze kutueleza. Pengine unaitwa nani mchungaji, unatoka dhehebu gani na ni nini hasa hii leo mmejitokeza kuzungumzia?
Ninaitwa Bishop Andrew Wafula. Sisi ni viongozi wa ushirika wa uchungaji katika mji wa Eldoret. Tuko hapa kusema kwamba tuko pamoja na Wakenya, pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na deputy wake, pamoja na viongozi wote ambao wanahusika kusaidia kumaliza hili janga la COVID-19. Na tunasema ya kwamba kama kanisa tunashirikiana na tunahimiza watu wetu, Wakristo wote na watu wote kwa jumla, ya kwamba tushirikiane katika hali ya kufuata vile serikali inasema, maana janga hili ni la kila mtu. Ingawaje makanisa hatuendi kuomba vile ilivyokuwa hapo zamani, lakini hatujafunga maombi. Tunaomba kila mtu ambaye yuko anajua kuomba, ya kwamba tukae katika maombi, kuombe ili jambo hili, janga hili liweze kuondoka katika nchi ya Kenya.
Naam, pengine mchungaji, nikikuuliza swali tu, Wakenya wengi wanajiuliza, mmeweza kutengeneza paybill za kuweza kulipa sadaka na fungu la kumi makanisani. Pengine wanahisi kwamba ni wakati bora mngewaacha Wakenya wajishughulishe na mambo mengine kuliko kulipa fungu la kumi wakati huu.
Unajua, kutoa ni roho ya mtu, na kwa hiyo tuna watu ambao wanaona kweli kabisa katika hali ya kusaidia kanisa, maana lazima kanisa liendelee. Tuna miradi mingi katika kanisani, lazima watu wasaidiwe, lazima tulipe bili huku na huku. Kwa hivyo ni juu ya watu kuangalia kwamba tunasaidiana hata katika matoleo na kila hali, kila mahali ambapo watu wako. Sio kwamba tunalazimisha watu kutoa, lakini inatoka katika roho ya mtu.
Asante. Lakini ujumbe wako kwa washirika ambao hawafuati maagizo ya serikali ya Wizara ya Afya ukimalizia.
Ujumbe wangu ni kwamba unajua serikali huwa inatauliwa na Mungu, na kwa hivyo watu wote pahali tupo ni vizuri kufuata vile Ministry ya Health imetuambia na pia vile rais anaendelea kuzungumza nasi.
Asante.
Tunatoa himizo.
Asante. Naam, Rashid, vile umesikia kwamba wachungaji hawa wanahimiza tu wale ambao ni wafuasi wao ama waumini waendelee kufuata yale ambayo yanatolewa na Wizara ya Afya. Lakini Rashid, unapoona katika uwanja huu pale tupo, wananchi wengi tu hawajaweza kufuatilia maagizo haya, wanakaa tu, hawazingatii ile kuweka pengine mita 2 ama mita 1 kati yao, hawana haraka, hawajishughulishi, hawajui hatari ya janga hili, vile mpiga picha wangu anakuonyesha. Lakini Rashid, ndio hivyo mjini watu ambao wameelimika wamesoma, lakini sasa kule mashambani hawa wakifanya hivi, wale kule mashambani je, watafanya nini? Kwako Rashid.